Yes, habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya njema na uzima. So popote pale ulipo, jipige kifua, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia afya njema. Moja kwa moja tunakwenda kwenye trending news ama info and all updates ambazo zinakuwa zimehappen maeneo mbalimbali ambayo yanakuwa yanawahusu macelebrity pamoja na wanamuziki wetu kwa ujumla. So tunakwenda kugusa leo mwanamuziki ambaye almost huu mwezi mzima amesumbua, ama almost wiki mbili hizi amesumbua kupitia shughuli zake mbalimbali za muziki, na leo nitakuletea top trending new top songs trending on YouTube, na as usual mnanifahamu Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, huwa naanzia nafasi ya 10 alafu tunakuja kumpata namba 1 ambaye anasumbua kwa almost mwezi mzima ni nani. Na leo nimekuletea top 10 ya wanamuziki ambao wamesumbua almost mwezi mzima huu na wamefanya vizuri. Believe me or not, kuna wanamuziki watakusurprise hapa na hutoamini macho yako wala hutaamini kile utakachokisikia kutoka kwangu, na mimi nitakuwekea pembeni hapo ili uone hii chati ambayo nakusomea, na nitakusomea chati tofauti tofauti mbili ili uweze kupata picha ya kile kitu ambacho nakizungumza nini. Tukumbuke hii chati sio ya kwangu, ni according to YouTube. Make watu wamchelei kutoka mapovu mkaanza, oh Mr. Pimbi upendeleo sijui na nini, kuna mtu unambeba hapo. Hapana, hii ni chati ya YouTube, not Mr. Pimbi. Tunakwenda, as I said, top songs trending on YouTube Tanzania, ni kwa Tanzania pekee. Namba 10 inakamatwa ni Fitingi ya kwake Mocco Genius, producer huyu ambaye hivi sasa ameamua kuingia katika muziki na of course anafanya vizuri. Wimbo wake wa Fitingi unashika nafasi ya 10, lakini namba 9 inakwenda kwa mwanamuziki kutoka WCB Dvoice, wimbo wake unaitwa Mbwa. I hope unaufuatilia vizuri. Alianza vibaya sana mwanamuziki Dvoice na watu wakaanza kumtabiria mabaya, lakini as we are talking right now Dvoice ameanza kujipata kwenye muziki wa Bongo Flava, na alijipata vibaya kwa sababu alitoka kwenye muziki wa Singeli na sasa WCB wakawa na mtuni kuingia kwenye muziki wa Bongo Flava. Ninavyokutajia namba hizi nakupa na information za mwanamuziki ili upate information za kushiba. So namba 9 imekwenda kwa Dvoice, wimbo unaitwa Mbwa, lakini namba 8 ni wimbo wa Whozu unaokuita unaenda kwa jina la Geri, umeshika nafasi ya 8. Baba kibaba jibaba, I think Wema anamwitaje Whozu Chibaba. Basi Chibaba ameshika nafasi ya 8. Nafasi ya 7, ladies and gentlemen, inakwenda kwa DJ Mushizo, Mapenzi Hisia, akiwa amewashirikisha wakina Baddest, Ibra, I think Ibra, no. Kuna wanamuziki wengi wakumu kwenye Mapenzi Hisia na wamefanya vizuri, lakini mmoja ya wanamuziki ambao wameua katika huu wimbo Mapenzi Hisia ni Vanilla. Ameua kweli kweli na amefanya vizuri. Of course Vanilla amekuwa akifanya vizuri. DJ Mushizo amekuja kuwa tishio kwa ma DJ wenzake ambao wametangulia, ikiwemo Misomisondo. Sasa hivi Mushizo anawapa joto kweli kweli. Imeshika nafasi ya 7 Mapenzi Hisia, na tunakubali wote ni wimbo ni mkubwa na ni mkali kweli kweli. Nafasi ya 6 inakwenda kwake Rudi Uswahilini wa kwake Dulla Makabila. Dula yeye siku zote akishasikia sekeseke tu linalomhusu Haji Manara pamoja na Zailisa anakuwa wa kwanza kuhakikisha ametoa wimbo. I think Dulla Makabila anatumia upepo wa Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa kuweza kutembea nao, na sasa wameachana, sijui atatumia upepo gani. Na mwana mitindo ama Bongo Movie tunaweza tukafupisha. Kwa hivyo Zailisa yeye sasa hivi yupo katika penzi jipya. Imeshika nafasi ya 6 Rudi Uswahilini, nafasi ya Dulla Makabila, wimbo wa Dulla Makabila. Nafasi ya 5, ladies and gentlemen, unakwenda kwake Nandy akiwa na wimbo wake unaitwa No Stress. To be honest, this year 2025 Nandy hajaja vizuri na kiukweli hajatoa wimbo ambao binafsi Mr. Pimbi umenishawishi nikaanza kumfikiria Nandy. Nandy 2025 sio mwaka mzuri kwake. Ingawa Billnass nimemuona ni mwanamuziki ambaye anajitahidi kufanya vizuri. Hiyo ni nafasi ya tano. Hey, nafasi ya nne huwezi kuamini. Huwezi kuamini aliyeshika nafasi ya nne. Kweli huyu kashika nafasi ya nne is Konde Boy Konde number one, call me number one. President huyu wa Konde Music Worldwide ameshika nafasi ya nne. Unbelievable. Ni kitu ambacho huwezi kuamini. Sio takwimu yangu. According to YouTube wanao trend almost huu mwezi mzima, Konde ameshika nafasi ya nne. Jamani, hii ni si njema kwake. Wimbo wa yeye haujafanya vizuri sana, so umeshika nafasi ya nne. Of course, sorry, nimesema nafasi ya nane. Umeshika nafasi ya nne. Harmonize hajafanya vizuri na wimbo huu wa yeye, ambao ni wimbo ambao kama imani hivi, inspiration. Hiyo nafasi ya nne. Nafasi ya tatu, na hizi ndio nafasi bomba, ama tunaweza tukasema nafasi kubwa kabisa, inakwenda kwa Good Designer, ambao ni wimbo unakwenda kwa bwana harusi Jux, ambaye ametoka kufunga harusi juzi tu. Na mimi labda niwaambie tu, Jux anafanya vizuri sana, na kama wanamuziki wakubwa wasipojiangalia Jux, kuna mmoja atamshika mashati, atamshusha chini. Ameshika nafasi ya tatu. Nafasi ya pili na kwenda kwa Kuna ya kwake Diamond Platnumz Simba Chibude Chibudenga. Of course Kuna ni moja ya nyimbo kubwa kwelikweli na inafanya vizuri. Kipande tu kidogo kilichotolewa kikaanza kutrend, kilifanya vizuri. Watu wakawa wanasubiri Kuna yenyewe itakuwaje, lakini Kuna imekuwa ni habari ya mjini na inafanya vizuri na kushika nafasi ya pili kwangu naona ina deserve. Nafasi ya kwanza, ladies and gentlemen, inakwenda kwa Toto Badi Marioo. Jamani, kati ya wanamuziki ambao watu wanapaswa kuwaogopa, kuwahofia ni pamoja na Marioo. Kiukweli anakuja vizuri sana. Kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu, Marioo amekuwa na consistency ya kufanya vizuri. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba anaweza kuimba amapiano, anaweza kuimba bongo flava, yani anaweza kuimba muziki tofauti tofauti. Sijamsikia tu kwenye singeli na sijamsikia kwenye muziki huwa mwambao. Ni muziki ambao sijaona ameufanya sana. Lakini Marioo nikimtazama ni moja ya msanii ambaye anakuja kuwa tishio kulikoli. Ameshika nafasi ya kwanza. Yani ameweza kumburuza Diamond, ameweza kumburuza Jux, ameweza kumburuza Harmonize, Nandy, sijui na nani na nani na wengine kibao wasanii wakubwa. Marioo hajaangalia sura, amewaburuza wanamuziki kweli kweli. Na hiyo ni chati ya YouTube wanaofanya vizuri mwezi huu, lakini wapo wanamuziki waliofanya vizuri Boomplay mwaka huu, na kusomea top 10 tena ya wanamuziki waliofanya vizuri katika digital platform ya Boomplay TZ as usual, nafasi ya 10 mpaka ya kwanza. Safari hii sitachambua sana, tutakwenda speed speed kidogo ili tusichoshane. Nafasi ya 10 Marioo, wimbo wa Nairobi. Nafasi ya 9 Looking for Love Darasa. Darasa anakuja vizuri kweli kweli na yeye anafanya vizuri. Nafasi ya 8 Mayanga Fally Ipupa. Nafasi ya 7 Furaha ya kwake Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Nafasi ya 7 hiyo. Nafasi ya 6 Mapenzi Hisia DJ Mushizo. Anakuja kwa kasi. Nafasi ya 5 Copy and Paste ya kwake Ibra. Hapa nigusie kidogo. Mmoja wa wanamuziki ambao wanakuja kusumbua tena kwa mwaka huu kama ataendelea kuwa na consistency hii ni pamoja na Ibra. Anakuja kwa kasi na anafanya vizuri kweli kweli. Ameshika nafasi ya 5, si haba. Nafasi ya 4 ni Juma Jux Good Design ikiwa imeshika nafasi ya 4. Pale ilishika nafasi ya 3 na sasa nafasi ya 4. Imeshuka kidogo kwenye Boomplay ukilinganisha na YouTube. Nafasi ya 3, ladies and gentlemen, hizi ndo nafasi bomba kabisa. Diamond Platnumz kwenye YouTube kule on trending ya mwezi huu alishika nafasi ya pili. Hapa kwenye Boomplay ameshika nafasi ya 3. Alafu nafasi ya pili imeshikwa na Chela My Darling, wimbo ambao unasumbua, na habari za chini chini ni kwamba Diamond Platnumz amehusika katika remix ya wimbo huu, au inawezekana pia yeye ndo kama ameiomba remix ya wimbo huu. Hiyo nafasi ya pili imekwenda kwake Diamond Platnumz. Nafasi ya kwanza, ladies and gentlemen, imekwenda kwake Toto Badi Marioo, anakimbiza kote kote. Yani YouTube anakimbiza, Boomplay amekimbiza. Huyu ni Toto Badi Marioo. Mimi nataka niwaambie wasanii wakubwa wasipojishikilia Wasipokaa vizuri mambo yatakuwa ni mazito na mambo yatakuwa ni magumu kweli kweli. Toto Badi Marioo anakuja kwa kasi, na kama ataendelea na spidi hii mambo yatakuwa ni mazuri. Ushauri wangu kwangu Marioo angekuwa ameshawasumbua sana watu wakubwa muda mrefu, na angekuwa ameshapokonya siti ya mtu mmoja wapo pale juu. Shida ni kwamba Marioo bado sijamuona, management yake bado inamwangusha. Yeye anafanya kila kitu ambacho anastahili kukifanya, lakini management imeona bado inamdropisha, inamwangusha kiukweli. So akipata management ambayo ina uwezo wa kumpush, simaanishi ile management alionayo haina nguvu, ina nguvu, and that's why wamemfikisha hapa alipo. Lakini kila mtu ana nguvu zake. Huyu anaweza kana nguvu za kufikisha Kariakoo, mwingine akawa na nguvu za kufikisha Kigamboni, mwingine nguvu zake zikaishia Lindi, mwingine Mtwara. So hivyo. Kwa hiyo nikiangalia kwa Marioo amebakiza kitu kimoja, apate promoter ambaye anazijua fit na ambaye anaweza akamtoa hapa sasa alipo, management nyingine ilipomfikisha na kumsogeza sehemu nyingine. Yangu yalikuwa ni hayo. Wewe pia unaweza ukashiriki kwa kuweza kutuma comment hapo chini, shusha comment yako huko pamoja na kile ambacho Boomplay pamoja na YouTube wamekitoa, na vyovyote utakavyoona YouTube tayari wameshatoa na kina Boomplay wamekwisha toa. So shusha comment yako au maoni yako hapo chini na mambo yatakuwa barabara. Ulikuwa na mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Till next time, see you next time. Ciao.